Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewataka wamiliki wa machimbo ya migodi ya madini nchini kutunza vyanzo vya maji ili kuendelea kulinda uoto wa asili na kuunga mkono jitihada za serikali za utunzaji wa mazingira. Aweso amesema hayo wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro katika mgodi wa madini wa Epanko kwenye maadhimisho ya miaka 9 tangu kuanzisha kwa kampuni ya Ruby inayomilikiwa na mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salimu Hasham, ambapo amesema kuwa suala la utunzaji wa vyanzo vya maji ni la muhimu, hivyo ni vyema wamiliki wakatambua katika utendaji wao wa kazi, hasa kupanda miti katika migodi wanayomiliki.
Lakini kubwa, ndugu zangu, kwa eneo letu la maji tunatambua pamoja na shughuli za madini, lakini tuna vyanzo vya maji. Niwaombe sana Ruby muwe mstari wa kwanza katika ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Na leo tumeshuhudia Ruby, kabla hatujaanza katika shughuli hii, tumeenda katika upandaji wa miti. Maana yake nini? Kwamba nyinyi ni mstari wa mbele katika ulindaji na utunzaji wa mazingira. Haya ndiyo mambo ya msingi katika kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu pamoja na shughuli ambazo tunazifanya za madini.
Miongoni mwa mafanikio tulionayo katika kampuni yetu ni ongezeko la wafanyakazi, ambako wafanyakazi 100 wameajiriwa katika ajira rasmi, wahasibu, afisa utumishi, wasimamizi wa saiti, madereva, maopereta wa mitambo, mafundi, wapishi pamoja na walinzi. Na 700 wapo katika ajira isiyo rasmi, wachimbaji kwa jina maarufu. Jambo hili tunajivunia sana kwa kuweza kuwa na mchango mkubwa katika kutoa ajira kwa vijana wa Kitanzania na kupunguza tatizo la ajira. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengine makubwa ni usaidizi kwa jamii inayotuzunguka kuwa kampuni bora ya ulipaji kodi mwaka jana katika kampuni zinazozalisha madini ya Vito Gemstone. Mwaka jana tulipata tuzo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya ulipaji kodi bora wa mwaka ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ilitoka Mlimani City. Sisi ndio tuliongoza kwa ulipaji kodi kwenye madini ya Vito.
Ndugu zangu wana Ulanga, nimewapongeza kwa sababu nyingi, lakini kubwa zaidi mmeweza kutoa ajira nyingi, ajira 800, ajira 100 rasmi, lakini ajira 700 zisizo rasmi za muda mfupi mfupi. Haya ni mafanikio makubwa, hongereni sana. Lakini nawapongeza Ruby International kwa kuwa mlipa kodi mkubwa Tanzania kwa wachimbaji wa madini ya vito. Hongereni sana. Naamini mtaendelea kuienzi tuzo hiyo ambayo mlipata mwaka jana. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6, lakini pia na Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli, rais wa hayati wa awamu ya 5, ambao wote kwa pamoja